Zuchu amefurahishwa na kile kitendo ambacho anakifanya Tiffah pamoja na mdogo wake ambaye ni Prince Nillan. By the way, pia kitendo cha Tiffah kwenda kucheza na kushutiwa clip akicheza wimbo wa Zuchu kimeonekana pia ni kitendo ambacho pia kinamfanya mpaka Zuchu amefurahi sana, kwa sababu mpaka ameamua kwenda kuwaposti, na kitu ambacho pia hakijawahi kufanyika kabisa, Zuchu kwenda kushare picha ama kwenda kuposti picha ya akina Tiffah, ambapo pia Tiffah pamoja na mdogo wake wameonekana pia wakiwa wana furaha na wote wakiwa wanafurahi baada ya kwenda kucheza wimbo ambao pia unaitwa Honey, wimbo ambao ni wa Zuchu na ni wimbo ambao pia umefanya vizuri sana. Sasa kwenye hiyo video clip ambayo Tiffah ameonekana pia akiwa yupo na Nillan, of course pia ni video clip ambayo imeonekana imewafurahisha watu wengi sana, lakini pia kilichokuja kuwashangaza watu wengi sana ni kwamba haijawahi kutokea hata siku moja Latifa akawa pia anacheza wimbo wa mamdogo wake, lakini pia haijawahi kutokea hata siku moja Zuchu akaenda kumposti Tiffah, na kwa sasa hivi pia ameamua kwenda kumposti na kuonesha wazi kabisa kwamba amekubalika, yani mpaka Tiffah yeye mwenyewe amekubali kwamba Zuchu tayari ni mama yake mdogo na anampenda kutokana na kile ambacho pia amekuwa akikifanya ama ambacho anaendelea kukifanya kwenye maisha ya muziki na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa kama ulikuwa ufahamu pia Tiffah mwenyewe amekuwa pia ni mfanya challenge mkubwa sana kwenye baadhi ya nyimbo, lakini pia hususan nyimbo za baba yake amekuwa akizifanyia challenge sana nyimbo za baba yake. Sasa kitendo cha kwenda kufanya challenge na wimbo wa Zuchu ni kitendo ambacho pia kimemshtua hata Zuchu yeye mwenyewe, kitu ambacho pia hakutarajia kabisa kwamba kinaweza kikatokea kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kama ulikuwa haufahamu, hiki ni kitendo ambacho pia kimekuja kumuibua Zuchu, na Zuchu mpaka ameamua kwenda kuposti kupitia ukurasa wake ambao pia ni wa Instagram. Na baada ya kuposti, Zuchu ameonekana pia amefurahishwa sana na hichi kitendo, maana ameposti alafu pia akaweka na emoji ya kucheka kuonyesha wazi pia ni jinsi gani ambavyo pia amefurahi, alafu akaandika these two ambao pia wameonekana hapo Tiffah pamoja na Nillan ambaye ni mdogo wake. Lakini pia sio tu kucheza kwamba walikuwa wamepray, bali walikuwa wanaangalia pia mpaka video ambao video ilikuwa inaonekana kwenye TV ikiwa nyuma yao wao wakiwa wanacheza, na Tiffah ndiye alikuwa mnenguaji mkubwa sana na mchezaji mkubwa sana katika hii hapa video clip ambayo pia imekuwa inaonekana hapa na Zuchu ambayo pia ameweza kuishare. So Zuchu inaonekana pia tayari amekubalika na wamefurahi na mapenzi pia yanazidi, na kwa sababu pia haijawahi ikatokea kwamba hata siku moja Zuchu amewaposti watoto wa Simba la Masimba. Mara nyingi sana huwa anakuwa naye kwenye moments mbalimbali, kwa mfano kama vile wakija Bongo, wanavyoenda pia kwenye shows maeneo mbalimbali, huwa wanakuwa nao karibu sana, lakini pia kitendo cha kuposti Zuchu hajawahi kukifanya kabisa. Hii inaonyesha wazi kwamba mapenzi yanazidi kuongezeka na mapenzi yanazidi kuongezeka siku hadi siku baina ya Zuchu pamoja pia na Tiffah ama pia watoto wa Diamond Platnumz. Na ndio maana Zuchu mwenyewe pia hajaona shida kwenda kuposti hiyo video clip ambayo pia Tiffah akiwa na mdogo wake wakiwa wanacheza wimbo wake ambao pia ni wimbo wa Honey. Kitendo hiki pia kinadhihirisha wazi na kinaonyesha vile jinsi gani ambavyo pia hata Tiffah yeye mwenyewe pia amekubali tu kwamba anamuelewa Zuchu na amekubali kwamba anampenda Zuchu na amekubali kwamba anampenda Zuchu kama mama yake mdogo. Na of course pia tunajua kabisa kwamba Zuchu ana date na Diamond Platnumz. Sasa kama ana date na Diamond Platnumz, kitendo cha yeye kudate na Diamond Platnumz inamaanisha kwamba mama yao hana nafasi tena, licha ya kwamba pia mama yao na yeye ana mtu wake tayari. Sasa ilikuwa ni vigumu sana kwa Latifa ama pia kwa mtoto mwingine wa Diamond Platnumz kuweza pia kumkubali Zuchu kama mama mdogo, lakini kwa sasa hivi imeonekana wazi kwamba hakuna tena pingamizi katika hilo ambalo pia limetokea na hakuna pingamizi katika hiki ambacho pia kimeonekana hapa. Kitendo ambacho pia kimekuja kutafsiriwa hapa ni kwamba mapenzi yameendelea kutaradadi na mambo yameendelea kuwa moto zaidi kati ya Tiffah pamoja na watoto wa bebi wake. Hapa nazungumzia kati ya Zuchu pamoja pia na watoto wa bebi wake ambao pia ni Nillan pamoja na Tiffah. Na unajua kabisa kwamba Tiffah ndio mkubwa eh? Na Tiffah pia amekuwa ni mtoto ambaye anapenda sana kufanya challenge, especially pia kucheza cheza nyimbo za wasanii mbalimbali, lakini pia hajawahi na yeye pia kufanya challenge ya wimbo wa mamdogo wake ambaye ni Zuchu. Hii imekuja kutokea kama surprise, na ndio maana pia hata Zuchu yeye mwenyewe hajawahi kuposti popote wakina Tiffah na hajawahi kuwashare popote, lakini pia kwa mara ya kwanza ameweza kuwaposti na ameshare, huku pia akiwa anaonekana kabisa kwamba amefurahishwa na hicho kitendo ambacho wao wamekifanya. Moja kati ya jambo ambalo kimsingi limekuja kuwashtua watu wengi na kumshtua hata yeye mwenyewe baada ya kuona kwamba Tiffah ameamka na kuamua pia kwenda kufanya challenge ya wimbo wake ambao wimbo unaitwa Honey. Ni moja kwa moja pia kitendo cha Tiffah kufanya hivi kimekuwa reposted na Zuchu, na Zuchu pia ndiye ameonekana pia ame receive vizuri kabisa kutokana pia na hivyo vitu ambavyo vimetokea hapa. Na unajua the way ambavyo watu walikuwa wanahusisha wivu kati ya Zuchu, Zari pamoja na Tanasha, lakini pia wengi walikuwa wanasema kwamba Zari bado ana mapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa kama ana mapenzi na Diamond Platnumz hawezi kuwa karibu kivyovyote vile pia na Zuchu, na kama Zari hawezi kuwa karibu na Zuchu, basi hata watoto wake pia hawawezi kuwa karibu na Zuchu vile vile, kutokana pia na mama yao kushindwa kuwa naye karibu. Lakini pia imekuja kuonekana kwamba sasa hivi mambo zimetaradadi na mambo ni bamba, na hakuna chochote ambacho pia kinaweza kikaharibu ukaribu wao kutokana pia na maisha ambayo pia wamekuwa wakiendelea kuyaishi kwa sasa hivi. Ni kwamba tu Zuchu alikuwa anasubiri suala la muda, yani suala tu la muda ufike, ili pia muda huo kishafika basi Tiffah aweze kujiweka karibu na yeye pia endelee kuwa karibu na mtoto Tiffah na vitu vingine kaa hivyo hapo. Kama haijawahi kutokea yeye Zuchu akashare picha ama pia akamposti Latifa ambaye ni mtoto wa bebi wake. Sasa kwa mara ya kwanza imetokea hivyo, ni kutokana pia tu na kitendo ambacho amekifanya Tiffah ambacho kinaonekana wazi kimemfurahisha sana mama yake mdogo, na sasa hivi pia inaonekana tu mapenzi ndiyo kitu ambacho kimeendelea kutawala na mapenzi ndio kitu ambacho pia kimeendelea kutaradadi kati ya Tiffah pamoja na mamdogo wake ambaye ni Zuchu, mpaka imefikia hatua kwenda kushuti clip, na hapo ambavyo kama ambavyo namuona pia anavyocheza, anacheza kwa kujiachia, vile anacheza pia anaonekana kabisa amefurahi. Yani sio mtu ambaye anaweza kusema kwamba wamempanga eti afanye jambo fulani, ni kitu fulani pia ambacho kinaonekana wazi ni kwamba pia amependa na anafanya pia from the bottom of her heart, kutoka moyoni mwake pia, na anafurahia hicho kitendo ambacho anakifanya. Yo, hii hapa inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshomari Mtoto.